Ndani ya maombi haya, vile unafunga saa hii naongea na watu, vile unaomba ukitafuta uso wa Mungu na kuna mambo ambayo unayaombea, ndivyo Mungu anakutafuta na wewe. Kwa hivyo asikudanganye mtu, mtu wa Mungu anasema hivi. Kuna mambo kama kanisa la Bwana hayawezi kutokea katika maisha yetu ikiwa hatutainua kiwango cha kumtafuta Mungu. Nataka kusema ya kwamba mara nyingi watu wengi wanaishi kwa migongo ya watu. Hawezi omba, anategemea wengine kumbeba. Hapa mtu wa Mungu nataka kusema ya kwamba Yesu akasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na ni wale wenye nguvu tu ndio watauteka. Kwa hivyo ndani ya 2026 watu ambao watalipa gharama ya kumtafuta Mungu, au ndio Mungu analeta majibu ya maisha yao. Sema amina. Nataka nikuhakikishie kuna vitu ndani ya mwaka huu unaweza vitarajia vikose kuonekana kwa sababu hujalipa gharama ya kumtafuta Bwana. Mfalme anaambiwa mkimtafuta Bwana ataonekana kwenu, mkimwacha atawaacha. Sema amina. Lakini kama watamtafuta Mungu ataonekana. Naomba Bwana aonekane 2026 kwenye majibu ya maombi yako. Mungu aonekane kwenye biashara. Sema amina. Lakini ataonekana kivipi? Ataonekana kwa jinsi tumemtafuta. Yaani usiingie kwa maombi ya kufunga kwa sababu watu wanafunga. Hapana. Ingia kwa maombi ya kufunga ukiwa na malengo. Huwezi tafuta kitu ambacho hauna haja nacho. Huwezi tafuta kitu hujui maana yake. Huwezi tafuta kitu ambacho unajua kina faida. Unatafuta kitu ambacho unajua unakihitaji kwa sababu kina msaada kwenye maisha yako. Lakini kama hautajua maana ya kufunga, mtu wa Mungu utafunga na hakuna kitu utapata. Sema amina. Wakati unafunga, wakati unamtafuta Bwana, mtafute Mungu na malengo. Ambia mtu mtafute Mungu na malengo. Usimtafute Bwana bila malengo. Mkimwacha atawaacha, lakini mkimtafuta ataonekana kwenu. Nataka nikuhakikishie uliye mtandaoni, uliye kanisani, yaani Mungu kuonekana kwa watu waliofunga, hiyo ni 100% ya kwamba ataonekana Bwana. Naomba watu wasionekane kwenye ulimwengu wako wa kiroho, Bwana aonekane kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana aonekane kwa maisha yako. Sema amina. Naomba ndani ya maombi ya kufunga, yani wacha kusionekane mtu wa kukusaidia, lakini Mungu aonekane mwenye kuleta msaada. Bwana asifiwe. Ni wazi kabisa ya kwamba mtu Mkristo ambaye ni muombaji, Mkristo ambaye ni mtu wa kufunga, huwezi mulinganisha na mtu asiyefunga. Hata maombi yao hayafanani, hata tabia hazifanani, hata kuongea kutafanana. Tabia moja kufunga hulazimisha imani yako kukua. Yaani imani yako inakuwa cha lazima, unaanza kuona maisha makubwa mbele yako, unaanza kukiri vitu ambavyo watu wengine havioni. Tabia moja ya kufunga inalazimisha imani yako kukua kama Mkristo. Na tabia ya pili ya maombi inalazimisha roho yako iwe na kiu ya kupenda kuomba. Kwa sababu gani? Sikiliza. Kwa sababu ni huwezi funga bila kuomba, lakini tunaweza omba bila kufunga. Narudia tena, huwezi funga bila kuomba. Maana maombi ndiyo yatatafsiri sababu ya kufunga ni nini. Maombi ndiyo atafanya Mungu asome moyo wako kwa nini umefunga. Maombi ndiyo atafanya Mungu atumane mtu, kwa sababu vile utaeleza kwenye mfungo, kuna mtu inabidi amrishwa na Mungu anakuja kwa kile ambacho unataka. Sema amina.
Naomba Bwana asome moyo wako mwaka huu katika jina la Bwana. Natangaza Bwana asome moyo wako. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka kusema ya kwamba hata kama pastor wako anaweza funga 40 days, 90 days, 150 days, kama huwezi ukafunga, hautapata matokeo yale baba yako ametafuta kwa siku 150. Hautapata. Watu wale wanatembea kwa anga ya baba zao wa kiroho na vitu vile wamepewa, ni watu wanajua kumtafuta Bwana. Lakini kusema baba yako anatumiwa na Mungu ni sawa, anafanya miujiza ni sawa, kama hauna tabia kufunga, kuna vitu utavikosa kwa baba yako wa kiroho. Uelewe hiyo. Narudia tena. Kuna vitu utavikosa kwa baba yako wa kiroho, lakini wakati unatiisha mwili wako, unatiisha nafsi yako chini ya mfungo, basi kuna vile Mungu anawapatanisha katika ulimwengu wa roho. Hata mambo mengine utamwambia, Bwana anayafunulia mapema. Hata vitu vingine utaongea, Mungu anavisema mapema, kwa sababu mnatembea katika mwamvuli mmoja. Bwana asifiwe. Hebu uliza mtu, umefunga leo ama umetandika kiporo? Wapendwa, wakati mwingine tunashawishi watu, tunabembeleza watu wafunge, lakini nataka kusema ya kwamba Mkristo mwenye amekomaa, anayejua Yesu ni nani, anayejua Mungu ni nani, anayejua ufalme wa Mungu, hawezi bembeleza kufunga. Huwezi mbembeleza. Maana mfungo ni sadaka kipekee ambayo haitolewi na wachanga, inatolewa na watu waliokomaa. Mfungo, narudia, mfungo ni sadaka ya watu waliokomaa, wanaotoa sadaka ya kujinyima ya kwamba hawataki chakula, wanataka Bwana aongee, wanataka Bwana aseme, wanataka Bwana atatue shida. Sema amina. Kwa hivyo ukiona kanisa watu wanabembeleza, jamani fungeni, kuna kona yenye utawekwa. Narudia, kuna kona utawekwa, utatafuta watu wa kusaidia kufunga. Sikudanganyi. Narudia tena, kuna kona Mungu atakuweka, upende usipende, itakulazimisha kugrow. Tai wakati ana vifaranga akiingia pale kwa uteo, huwa anamchukua kifaranga alafu anamwachilia. Akishamea mabawa anaanza kumtrain kupaa. Anapanda naye mbali penye hawezi anguka chini akaumia, alafu anamwachilia. Acha nitaona mfano kurusha juu. Sasa yeye anamwachilia kwenda chini, mimi nitatumia mfano wa juu. Anamwachilia, anaenda, akiona anafika chini anamshika tena, anaenda, anaenda, anafika chini anamshika. Huyu kifaranga anafundishwa kuanza kujitegemea, atoke kwenye utoto aingie kwa utu uzima, kwa sababu kuna adui. Na mahali amefikia si mahali pa kutegemea mzazi, anatakana na misuli. Mzazi kile anafanya basi atamsaidia mahali padogo. Wakati mwingine kanisa unaweza pea mchungaji wako kazi ngumu ya kukuombea. Ni vizuri wakati baba yako anakuombea una cooperate. Ambia mtu cooperate. Una cooperate namna gani? Kama baba yako anafunga, unafunga. Hiyo ndio kucooperate. Tofautisha maombi ya kuombea matatizo, tofautisha maombi ya kuombea upate kazi, tofautisha maombi ya kuombewa upone ugonjwa. Tunaongea kuhusu kukua kiroho. Kuna kona itabidi Mungu akuweke. Hata kama unasemaga uko na vidonda vya tumbo, nasema hivi, unasema uko na ulcers, utafunga na dawa za ulcers zikiwa kwa nyumba. Kuna kona Mungu atakuweka, utafunga bila kuambiwa na mtu. Ninafunga. Sema amina. Si kwamba Mungu anakutesa, si kwamba Mungu pengine hana haja na wewe, anataka ukue.
Uanze kutegemewa, uanze kufanya vitu kama mtu aliyekomaa, kama mtu mzima. Anataka ukue, uanze kujua ya kwamba Mungu hajakuokoa udumu kuwa mtoto, amekuokoa uwe mtoto, baadaye ukomae uwe mtu mzima na kutegemee kwa kazi yake. Kwa ikilazimu uweko kwa, narudia tena, na wengine huu mwaka kuna kona utawekwa, nakwambia utafunga. Muulize mtu, labda ni wewe, muulize. Lakini maombi kama haya tunaambiaga watu, jamani funga, jamani funga. Hapana, maombi ya kufunga si kitu cha kubembeleza muamini. Ni sawa na kusema mtu anayefundishwa fungu la 10 ni mtu mchanga wa imani asiyejua Biblia. Lakini mtu anayejua maandiko, mtu Mkristo mwenye amekomaa, anajua fungu la 10 ni insurance. Fungu la 10 ni haki yake kutoa. Fungu la 10 ni amri. Mtu anayefundishwa fungu la 10 huyo ni mtoto wa imani, ni mchanga. Sema amina. Bwana akasema mkimtafuta naye ataonekana kwenu. Naomba ya kwamba kwa damu ya mwana kondoo, Roho Mtakatifu wa Bwana wa majeshi akufungue macho ujue ya kwamba kumbe Mungu hutafutwa ndio aonekane. Ambia mtu Mungu hutafutwa. Wapendwa, vile tunatumana application za kazi, tunatumana application kwa organization, kwa makampuni, kwa serikali. Vile unatafuta capital ya biashara, unataka kuwa na biashara. Vile unatafuta vyama uingie ndani, unataka kuchukua loan, una maona kuwa mwanabiashara, unataka chama ambacho utakuwa unachukua mkopo, unafanya kazi, unalipa ndani bila kupelekwa spidi, uwe mwanachama ndani. Ndio maana tuko na sako. Tuko na sako hata za makanisa. Wananunulia wachungaji maploti, kanisa inajengwa, kuna sako ya church. Na mchungaji, watu wanaanza kanisa ni jengo linaisha, washiriki wanalipa pole pole bila haraka, kwa sababu sako ni ya ministry yao, hakuna mtu anampa pressure. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kuna baraka zingine ambazo tunazipokea, gharama yake unailipa pole pole. Sema amina. Kuna vitu Mungu anakupatia kwa sababu anajua gharama utalipa ndani ya mwaka huu imetosha kulipia hiyo baraka. Anakupatia kwa sababu hautaabudu ile baraka. Wakati uko ndani ya sako, ukipewa pesa lazima utie bidii kwa pesa umepewa kuizalisha, uendelee kulipa mkopo wako. Kwa hivyo kuna vitu Mungu anaweza fanya si kwa sababu umeomba sana, anajua tabia yako, unajua kulipa gharama, unajua kulipa gharama, utalipa gharama hiyo baraka. Bwana asifiwe. Hebu geukia mtu mwambie Mungu atusaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Kwa hivyo mtu wa Mungu, leo ukisimama mchungaji kuhubiri, especially kitu ambacho Mkristo hafanyagi, anajuaga ni unahubiri. Wewe simama, unafanyaga one on one. Kumekuja msichana amesema alitoa mimba, alafu ukafanyaje, ukamshauri akatubu, mkamalizania ofisini. Alafu mchungaji, labda mko wawili, mchungaji mwenzako asimame ahubiri kuhusu utoaji mimba, atasema pasta alinisema kwa Pastor Kiptoo. Sasa unaona leo mahubiri ni mimi. Alinisema kwa Pastor Kiptoo. Kumbe hata Mungu ameongea kwa sababu kumbuka ya kwamba ndani ya kanisa huwezi jua kile watu wanapitia. Huenda kuna mtu amepata mimba na hakuwa anataka kuzaa na ameipata na kokondoa. Anasema mtoto ni mdogo, nitafanyaje? Nitaitoa. Mungu anaongea mapema. Sasa leo tukifundisha kuhusu mfungo, kuna mtu sasa, yeye apostle, mimi ndio anahubiri maana sijafunga. Hebu muulize mwenzako, ni wewe. Mimi ndio anahubiri maana sijafunga. Mimi ndio anahubiri maana sijafunga. Lakini sio hiyo. Pastor, Bwana asifiwe. Pastor Jones, Bwana Okaso. Kwa sindamani. Sema amina. Lazima tuelewe kufunga ni nini. Ambia mtu kufunga ni nini. Bwana asifiwe. Tunafunga kumtafuta Mungu. Hebu tuende mstari wa 3. Tuende mstari wa 3. Isikae hapo sana.
Mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye.
Unaona sababu wanaambiwa wamtafute Mungu. Cha kwanza tumeambiwa vitu vingapi? Wameambiwa wakimtafuta Mungu ataonekana, wakimwacha atawacha. Namba 1, wana Mungu lakini si Mungu wa kweli. Ina maana unaweza kuwa unaomba lakini hauombi sawa. Ina maana unaweza kuwa ni Mkristo lakini Ukristo uko na makosa. Nini kitakusaidia? Wanaambiwa Israeli basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Yaani wako na Mungu lakini si wa kweli. Ina maana wamegeuka, wameiacha njia ya kweli. Nini kitawarudisha kwa njia ya kweli? Ni pale watamtafuta Mungu. Wakati fulani tulienda mahali fulani na mke wangu, tuliitiwa shamba, ilikuwa inauzwa, ilikuwa around 30 acre ama 50 acre. 50 acre aliyetupeleka kwa ile shamba, yeye aliambiwa na mtu, tukaenda na huyu aliyeambiwa. Kufika yule mwenye kuuza shamba akadhania huyu mwenye ametuita, maana ashamtembeza kwa hilo shamba, anajua njia. Ndani ya shamba tukizunguka tulipotea njia. Shamba heka 50 tulipotea njia. Tunamuuliza njia iko wapi? Ai, wapendwa, hata mimi sikumbuki. Ai, sijui ni ile. Na unajua shamba kubwa mahali nyani wanapitia, tumbili panatengeneza kama nini njia. Anasema labda ni hii. Tukienda inaonekana sio hiyo. Sema hapana wapendwa, sio hii. Hebu tuangalie mpaka. Anaona mahali kumefyekwa, anasema labda ni pale. Hebu tuende pale. Mwisho akamwambia Bwana, mimi naona sikumbuki njia. Tafadhali nionyeshe njia. Unaona tumo ndani ya shamba, lakini huyu bwana amesahau nini njia, na alikuwa ameonyeshwa na akapotea. Vile huyu bwana alipotea, tumo kwa shamba lakini tumepotea njia. Hatuko nje ya shamba, tuko ndani. Kuna watu wamo ndani ya wokovu lakini wamepotea kwa njia za Mungu. Ako ndani ya maombi lakini amepotea kwenye kuomba. Ako ndani ya kufunga, amepotea kwenye kufunga. Na ako ndani ya shamba, amepotea njia. Na sisi tumo ndani ya kufunga, kuna watu wamepotea. Ukitaka kujua umepotea, yani unaweza ingiaje kanisani, ibada inaendelea, watu wanaomba, unachiu. Imagine uko kwa ibada umeenda kumwabudu Mungu lakini unachiu. Uko ndani ya wokovu, hujaacha wokovu, lakini kuna mahali umepotea. Maana wakati unaimba utaweka wapi chewing ndio uimbe? Utaweka wapi chewing ndio uombe? Itakupatia majaribu ya kuweka kwa kiti. Wakati mwingine nimepokea ripoti kwa watu wanafanya usafi, wamepata chewing gum. Kwa nini? Kwa viti. Ukiweka chewing gum kwa kiti, huyu mtu mwenye kufanya usafi umemwingiza kwa majaribu. Umeingiza majaribu gani? Akiipata maneno ataongea ni Mungu anajua. Na ukisikia labda uko karibu, utakosa kukwazika. Utakosa kukwazika. Na huyu mtu tayari ameingiwa na roho ya manunguniko kusema tunafanya usafi, watu wengine wanaweka bulgam hapa, yani ni madharau. Na hatujamdharau, hungeenda kutupa nje, akili kakwambia siweke kwa kiti. Uweze tupa chini watu wataona. Lakini mtu ambaye anatafuta Mungu amezaa Mungu. Akitafuta Mungu amezaa tabia za Mungu. Chochote ambacho anafanya ni cha baraka. Bwana asifiwe. Sema Baba, nataka Mungu wa kweli. Nataka Mungu wa kweli. Maandiko yanasema ya kwamba wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Torati ni sheria, kuhani ni wachungaji. Wakati kanisa linalipa gharama ya kumtafuta Mungu, basi Mungu jifunua kwa watumishi. Wakati kanisa linalipa gharama ya kutafuta Mungu, Mungu huinua vipawa.
Kuna wahudumu wanainuliwa kanisani kwa sababu watu wanahitaji kulishwa, na Mungu anaachilia chakula ndani ya watumishi wa Bwana. Wakisimama watu wanalishwa. Sema amina. Amesema hawana kuhani wa kweli, na maana kulikuwa na makuhani si wa kweli. Ndio maana leo tuna manabii wa uongo, tuna watumishi wa kora, tuna wachungaji matapeli. Tunaweza watofautisha namna gani na watumishi wa Mungu walio wa kweli? Ni kupitia kufunga. Tunapomtafuta Bwana, kuna vitu Mungu anafanya, anatofautisha watumishi wa sawa na watumishi wa kora. Ni maombi ya kufunga peke yake yanaleta utofauti, watumishi wa kora na watumishi waaminifu. Hiyo tu. Manabii wa uongo watatambulikana namna gani? Ni pale watu wamejitokelezea. Wale watamtafuta Bwana, watatafuta uso wa Mungu kumwambia Bwana, tembelea kanisa lako, tembelea watumishi wako, tembelea waimbaji. Ukiona waimbaji wanaimba hapo nalia machozi, kuna mtu amewaombea. Bwana asifiwe. Sema amina. The more unakazana kuomba, hata kama kuna roho inasema utafunguliwa, upende usipende itatoka. Sema amina. Hata kama kuna jambo linaonekana litawezekana, consistency prayer, consistency prayer, vile unapiga unapiga unapiga, upende usipende, lazima itaondoka. Maana huombi mara moja, haufungi mara moja, unafunga kila wakati, unaomba kila wakati mpaka kinaeleweka. Naomba huu mwaka, kila maombi utaomba, Mungu atakutendea katika jina la Bwana. Natangaza maombi yako hayatazuilika, natangaza kupenya. Sema power. Sema amina. Maombi ya kufunga, hata kama kuna madhabahu ya kwenu nasema utafaulu, kuna madhabahu ya wazazi, kuna madhabahu ya jini umezaliwa nasema utatoboa, lakini kwa sababu unafunga kila wakati, unaomba kila wakati, mtu wa Mungu, utatoka kwa hiyo shida. Mungu, hata kama itabidi Mungu akuinulie watu wa kuomba na wewe, itabidi ainue watu wa kuomba na wewe. Vile umeona keyboardist mmoja alifuata mwenzake, alienda mwenyewe, hakuitwa na huyu, alienda, nikaona anamwambia key, anamwambia key. Alafu backup walikuwa wanajaribu kusaidia soloist asinyongwe. Yaani unaona hata wanaimba mpaka wanamwangalia na smile. Ile kusmile ni kwamba usivunjike moyo, tuko na wewe. Usivunjike na wewe, tuko na wewe. Wana smile. Na hivyo unaona kwamba uko ndani ya shida, kuna watu, yani uko kwa shida, una pesa. Unakutana mtu anakuambia nikopeshe 10,000. Nikope, na uko broke, hauna hata umefuriza. Mungu anakuonyesha kuna pesa mbele yako, kuna pesa mbele yako, kuna pesa mbele yako, kuna magari mbele yako. Sema amina. Naomba maombi yako Bwana hana dustbin ya maombi ya wateule. Maombi yako Bwana hatatupa kwa dustbin, yatazalisha matunda katika mwaka wa mavuno. Natangaza uvune baraka yako, natangaza uvune kipawa, natangaza uvune ndoa yako. Sema power. Mama hakuacha kuimba, ameendelea. Umefunga leo, mwanaume anakukwaza nyumbani, usiache. Umefunga leo, mke anakukwaza nyumbani, usiache. Endelea. Mama Jenta ameendelea mpaka keyboardist akarudi kwa laini. Na wewe endelea mpaka baraka zako itakapotokelezea. Sema amina. Hebu tuende mstari wa 4.
Mstari wa 4. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumfuata, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi.
Asante. Walipomgeukia Bwana katika msiba wao, Mungu akaonekana. Kulikuwa na misiba. Na Bible imesema ya kwamba licha ya misiba, jambo lingine tumeambiwa kulikuwa hakuna amani kwa mwenyeji, hakuna amani kwa mgeni. Hii inamaanisha hivi, unaweza ishi maisha ambayo huwezi kujisaidia, huwezi ukasaidia mtu mwingine.
Yaani kuna mambo napitia huwezi kuyatatua mwenyewe, huwezi kujitoa kwa hiyo shida, huwezi tatua mahitaji ulio na huwezi tatua shida za watu wengine. Hii ni wazi ya kwamba tunapomtafuta Mungu kwenye kufunga, Mungu hakupatii mahitaji yako peke yako, anakupea na mahitaji ya watu wengine pia. Wakati Mungu anakubariki, hakupatii baraka yako peke yako, anakupatia na baraka za watu wengine. Maana maandiko yanasema walipomgeukia Bwana alionekana kwao katika msiba wao. Chochote shetani ameua, chochote ameua ndani yako, dawa ni kufunga. Natangaza kitakuwa hai, si kwa vitu vingine, kupitia kufunga. Tunafufua karama leo. Natangaza ya kwamba huduma yako lazima itafufuka, biashara itafufuka, kipawa kitafufuka, hiyo ndoa itafufuka. Sema power. Yaani kulikuwa na misiba, ndio nikasema kuna watu Mungu ataweka kwa kona. Nakwambia utaomba na Mungu atasababisha utaingia, upende usipende. Kama wewe ni mwana wa Mungu unaenda mbinguni, lazima utaingia. Hauingii kwa sababu Mungu anakuchukia. Mungu anataka kutrain jeshi ambalo atalitegemea. Hakuna askari ataenda tu kwa kambi apewe bunduki alafu aambiwe naenda kazini. Si ataanza kushuti shuti ovyo ovyo. Hata kwanza hatajua kutembea, hata kumacha ukisema kwa parade hajui. Wakati watu wanafanya hivi, jamaa anafanya hivi. Wakati anafanya hivi, jamaa anafanya hivi. Wakati anapiga, jamaa naye anasema, maana hajafanya training. Anafanya training ya kutosha. Wanaondoa soft soft unaisha. Anafanywa ingangari. Tabia za Wakamba, tabia za Wataita, tabia za Kijaluo zinatoka, anapandwa tabia serikali. Jamaa akipatiwa bunduki, hata kama ni kamsichana kembamba 1GB kama Apostle Traffic, unakuja na trailer yako kubwa, uko na kitambi, kana kwambia weka kando ama tukuweke kando. Ni kidole tu unaonyeshwa, weka kando. Unapeleka trailer yako pole pole, alafu kana kufanyia hivi. Kako mbali mita 10 na kitambi chako unashuka mwenyewe, na kana haraka na kanifanya, alafu kamevalia kofia iko hapo. Kofia na iko hapo. Anaongelea ona na huko unakuja yani hata kuangalia, ukifika anakuangalia hivi. Na huwezi muuliza kitu kwa sababu ya nini? Crown yenye amebeba, amefanywa training ya kutosha. Kuna watu ndani ya maombi hii, kwenye haya maombi kuna crown utavalishwa. Mashetani wakikuona waachilie baraka yako. Mambo ulishindwa mwaka jana, hautashindwa mwaka huu. Vitu ulikwama mwaka jana, hautakwama mwaka huu. Sema power. Sema amina. Sema amina. Hebu gusa mtu mwambie wewe ni soja wa mbinguni. Kwenye ibada ya leo unafanywa training. Israeli hata zamani zile walikuwa hakuna amani kwake atokae wala kwake aingiae, ila fadhaha kubwa. Fadhaha ni wasiwasi. Yaani mtu anaishi maisha wasiwasi, kwa ndoa wasiwasi, kwa biashara wasiwasi. Juu yao wote wakao katika nchi ndani, ili mradi uko kwa hiyo nchi, wenyeji na wageni ni wasiwasi. Yaani mshirika amejaa wasiwasi, mgeni atakuwa mjasiri. Yaani mtu amekuja kanisani mgeni, anakuta mko mlangoni na mabagi, ataingia? Yaani na uko mlangoni angalia hivi, huongei, ataingia? Atagundua hapa kuna shida. Roho ya wasiwasi imefanya watu wameogopa. Mtu anasema, kuna pastor mwingine alikuja hapa akatuambia tukiwa tunajenga hii church, akaniambia, mtumishi wa Mungu, hapa Mng'etho makanisa yaendelei. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Mng'etho, Mungiki walimwaga damu mingi, hata mimi nimefunga church yangu, mimi nahama naenda Dandora. Alifunga church ilikuwa hapa, akafunga kweli akaenda Dandora. Alafu akatuambia na pastor, washirika wangu nitakupea. Pastor akaniambia hiyo ni roho ya kutuvunja. Mwambie hatutaki washirika wake, Mungu ataleta wana. Alafu alisema akienda Dandora atatobo. Alipoenda Dandora tena akafunga church, akafanya nini? Akahama. Maana alisema hapa kuna damu ya nini? Ya Mungiki. Akatoka.
Sasa alipoenda Dandora akafungua, miezi mitatu alikuwa amefunga chachi, amehama. Ni roho ya nini? Ya wasiwasi. Wasiwasi ni mbaya sana. Ati huu mlango mtu alifungua biashara akafunga. Mtu akiinua gari kwa hii boma mpaka akufe. Mtoto kwa hii boma akisoma afiki form 4, akienda university amaliza. Kwa watu ambao wanajua kumtafuta Mungu, huwezi funga biashara kwa sababu ya wachawi, huwezi hama kwa sababu ya waganga, huwezi hama kwa sababu ya wachawi. Sema haleluya. Natangaza Bwana akupatie neema ya kuhamisha matatizo, sio matatizo kukuhamisha. Bwana asifiwe. Nini kimeleta wasiwasi kwenye maisha yako? Leo natangaza kinaondoka kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Bwana. Wasiwasi ya mwaka jana natangaza itakuachilia. Uoga mwaka jana kwenye biashara, kwenye kusomesha watoto, kwenye ndoa yako, hiyo roho lazima itatoweka. Sema power. Hebu sikiza niguse vitu vitatu. Sikiza hii. Aina za vikwazo zinazoharibu mfungo. Sema vikwazo vya kufunga. Vikwazo vya kufunga. Kikwazo cha kwanza ni chakula. Kwenye mfungo cha kwanza ni chakula. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza mlango wa 14 kuanzia, tusomee mstari wa 20 msomaji. Samueli wa kwanza, wenye kuandika, Samueli wa kwanza 14:20.
Biblia inasema, naye Sauli na watu wote waliokuwapo pamoja naye wakakusanyika wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe. Kukawa fujo tele kabisa.
Sauli ameenda vitani, fujo, watu wanapigana. Kama mfalme zamani, ukisikia maandiko yasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, inamaanisha zamani ilikuwa ni vita vya damu na nyama. Ndio unaona Mungu alimwambia Daudi, hautajenga hekalu, mikono yako imejaa damu. Daudi aliua watu sana, na hakuwa kwa kutaka, aliua kwa kuwatetea Waisraeli. Kwa sababu ya hiyo Bwana akamwambia hautajenga hekalu. Kwa hivyo Sauli, kabla Daudi awe mfalme, Sauli anapigana na Wafilisti. Kulikuwa na vita vikali. Twende mstari wake ule, twende mstari wake wa 24.
Mstari wa 24.
Naam.
Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile. Lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na alaniwe mtu awaye yote
mpaka 29, soma mpaka 29, wenye kuandika 24 mpaka 29.
Nao watu wa Israeli walisumbuka sana siku ile, lakini Sauli alikuwa amewapisha watu akisema, na alaniwe mtu awaye yote alaye chakula chochote hata jioni, nipate kujilipiza kisasi juu ya adui zangu.
Ngojea kidogo. Alaaniwe atakayekula chakula kabla hajafika nini jioni. Inamaanisha walifunga wakasema hakutakula mtu. Nimesema kikwazo cha kwanza kwenye maombi ya kufunga ni chakula. Sauli akasema hakutakula mtu mpaka jioni, na mwenye atakula alaaniwe. Kwa hivyo mkifunga kama kikundi, alafu ipatikane ya kwamba umekula na mlikubaliana ya kwamba msile, kuna vitu watu wale watakemea vitakufuata. Kuna tofauti ya maombi. Kanisa amepewa maombi, kila mtu anafunga, lakini tumefunga kama kikundi ya kwamba hakuna mtu anakula, alafu katikati yenu mtu mmoja amekula. Sikiza, Sauli akasema mtu na alaaniwe. Ina maana kuna mapepo watakemea, kuna vitu wataombea, kuna vitu wataondoa, vitakufuata. Mnanielewa? Hebu twende.
Mstari wa 25.
Naam.
Nao watu wote wakaingia mwituni, na humo mulikuwa na asali juu ya nchi. Na hapo watu walipokwisha kuingia mwituni, tazama hiyo asali ilikuwa ikidondoka, walakini hakuna mtu hata mmoja aliyeitia mkono wake kinywani.
Naam. Kulikuwa na asali msituni, majeshi wanapigana na Wafilisti, wameingia wakiwa na mfalme, wameambiwa sile, wanakutana na asali, nyuki wamezaa asali kwa mti mpaka inadondoka chini, lakini watu wakaogopa wasile. Twende, nini kilitokea?
Kwa sababu hao watu walikuwa wakiogopa kile kiapo.
Walikuwa wanaogopa kiapo. Ukiingia kwenye maombi ya kufunga lazima uwe mwoga wa kuogopa kukosea. Watu walikula kiapo, hawatakula. Sasa wanaogopa, wakila wanaogopa. Lazima uogope chakula. Ukiingia kwenye maombi ya kufunga uogope chakula. Maana umekula kiapo na Mungu ya kwamba Mungu, nataka nikutafute wewe, nataka uongee na mimi. Lazima uogope chakula, lazima uogope maji, lazima uogope chapati, lazima uogope vinywaji, lazima uviogope. Maana usipoviogopa utakula. Lazima uogope ya kwamba ukila vitaharibu fasting yako, vitaharibu mfungo. Lazima uogope maji, ukiyanywa umeharibu kufunga kwako. Kwa hivyo Sauli hayuko, watu wanaona chakula wanaogopa. Ndio maana nikasema kikwazo cha kwanza cha mfungo ni chakula. Kila mtu ambaye ameazimia kumtafuta Bwana kwenye kufunga, lazima uogope kitu kinaitwa chakula. Lazima uogope starehe. Lazima uogope tamaa. Nini ilitokea? Twende.
Mstari wa 27. Ila Yonathani hakusikia hapo babaye alipoagiza watu kwa kiapo.
Unasikia? Wakati Sauli anaongea, Jonathan hakukuweko. Mfalme amehutubia majeshi kwa paredi, na Jonathan sio alikuwa kambini ama alikuwa amesafiri. Baba yake ameeleza watu na ametoka ameingia kwa kazi na hajaambiwa speech ya baba yake, speech ya mfalme wakiwa kwa paredi aliongea nini? Hakuna mtu alimwambia.
Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mikononi mwake na kuichovya katika sega la asali. Kisha akatia mkono wake kinywani na macho yake yakatiwa nuru. Mstari wa 28. Ndipo mmojawapo wa watu akamjibu akasema, baba yako aliwaagiza watu sana kwa kiapo akisema, na alaniwe mtu alaye chakula leo. Na hao watu walikuwa wamepungukiwa na nguvu. Mstari wa 29. Ndipo Yonathani akasema, babangu amefadhaisha nchi. Tafadhali angalia jinsi macho yangu yalivyotiwa nuru.
Achia hapo, turuke mpaka 43 usikize. Yonathani akala asali. Baba yake alisema watu wasile. Yonathani ameshikwa na njaa, ameingiza kijiti kwa sega la asali, ameweka kwa kidole, ametia mdomoni, amekula. Majeshi akamwambia, baba yako alisema mtu akila chakula na alaaniwe. Kwa hivyo tayari Yonathani inamaanisha kwamba ameshikwa na laana ya baba yake, kwa sababu amevunja mfungo, amevunja mapatano, amevunja kiapo cha kufunga. 43 sikia.
Mstari wa 43. Ndipo Sauli akamwambia Yonathani, niambie ulilolifanya. Basi Yonathani akamwambia akasema, ni kweli mimi nilionja asali kidogo kwa ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwangu, na tazama imenipasa kufa.
Mpaka 46.
Naye mstari wa 44. Naye Sauli akasema, Mungu anifanyie hivi na kusudi, kwa kuwa hakika utakufa Yonathani. Mstari wa 45. Walakini watu wakamwambia Sauli, je, atakufa Yonathani ambaye ndiye aliyeufanya huo wokovu mkuu katika Israeli? Hasha, aishivyo Bwana, hautaanguka nchi hata unywele mmoja wa kichwa chake. Kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo hao watu wakamwonya Yonathani asife. Ndipo Sauli akakwea kuacha kuwafuata Wafilisti, na Wafilisti wakaenda zao kwao.
Unaona, Yonathani ameharibu fasting. Baba yake anamwambia, niambie ukweli mwanangu, umefanya. Nikamwambia baba, sitakuficha, mimi nilikula asali. Na walifunga waua Wafilisti, wamefunga kupambana na adui. Yonathani amekula. Kukula kwa Yonathani kumekuwa loophole ya adui kufanya nini? Kuwashinda. Yonathani kula asali, maadui wametoroka. Na baba yake anamwambia utakufa. Ina maana kuna watu wanaua maono yao, kuna watu wanaua majibu yao.
Yaani umesema utafunga, kufika saa 6 umefungua. Unasema nilisikia nakufa. Mtu wa Mungu, chochote umeombea tangu asubuhi kimekufa. Hakuna majibu. Umesema utafunga mpaka jioni, unamtafuta Mungu kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya uchumba, kwa sababu ya kazi. Alafu imefika saa 7, saa 8, unasema nilisikia nakufa. Nikaona tu Mungu atanielewa. Wapendwa, sijakula vitu mingi, nimekunywa tu kikombe cha uji. Tena ule uji mwembamba umefungua. Jonathani aliramba asali, kuramba tu kidole. Kidole tu. Akukunywa, imesema kijiko. Imesema nini? Kidole, akaramba. Kuramba asali kwa kidole, mfungo ukaharibika. Kwa hivyo kama umewahi funga alafu ikafika masaa fulani ukasema umelemewa na njaa ukafungua, uliharibu your fasting. Ndio maana unaona kwamba hukuona matokeo. Heri hata ungefunga. Kwa hivyo kikwazo cha kwanza kinachoharibu mfungo ni chakula. Jonathan anaharibu fasting ya kupigana na maadui wanaponyoka. Maana Sauli alijua ya kwamba kuna nguvu kwenye kufunga, tukipatana tufunge, Mungu atawatia adui kwa mikono yetu. Na Jonathani akaingia msituni, njaa ikamlemea, akala asali. Fasting ikaharibika. Mkifunga kama kikundi pamoja, mmepatana, mmoja wenu akapatikana amekunywa chai, ameharibu hiyo fasting. Mtamaliza lakini hamtaona matokeo. Kwa hivyo ni kama kujitesa bure. Watu wanamwambia Sauli, hivi, sasa Jonathani atakufaje Bwana? Na Jonathani ndiye ameondoa aibu, ametusaidia, amepigana vita, akapiga na maadui, alipigana na maadui. Sauli akasema hapana, tulikubaliana mtu atakufa. Kwa nini? Amevunja fasting. Kwa ukivunja fasting, kuna vitu unaua katika maisha yako. Sema amina. Maandiko yasema ya kwamba adui wakatoka, maadui wakatoroka. Kwa nini? Jonathani ameleta kushindwa. Mkifunga kama kikundi, ukanywa maji, umeletea wenzako kushindwa. Umefanya maombi yasijibiwe. Hicho ni kikwazo. Kwa hivyo sasa, kama Jonathani alionja chakula, mfungo ukaharibika, we mwenye unakula ndio ufunge, Mungu atasikia? Kuna watu kuna doctrine za ajabu sana. Watu wanasema hivi, amka asubuhi kula mapema. Amka kule mapema, bora mtu asijue umekula nini. Unajua sayansi inasema ukikaa masaa fulani bila kukula, bra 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 bra. Hiyo ni sayansi imesema. Lakini kama Yesu alifunga siku 40 bila kukula mchana na usiku, Musa akafunga siku 40, hata kama utafunga siku 40, zile siku chache umeamua kufunga, ukimuhusisha Mungu kwenye maombi yako, atakupatia nguvu ya kutoboa katika jina la Bwana. Lakini ukifunga na akili yako hautaweza, kwa sababu mwanadamu wa kawaida na udhaifu, hautaweza. Unahitaji Roho wa Bwana akuwezeshe. Sema amina. Hautaweza na akili yako. Kuna watu wanafanya, wamefunga kwa mjengo. Unaona mtu anafunga ni makanika anatengeneza magari. Unaona mtu amefunga ni fundi wa panel beating, kunyorosha magari, kuspray gari. Si kazi rahisi kuspray rangi kwa magari. Kusugua, kupiga msasa ni nguvu wanatumiaga. Kupiga sandpaper ni kazi. Lakini amefunga mpaka saa 12 kwa sababu kuna Roho wa Mungu ako ndani yako. Roho wa Mungu ako ndani yake. Naomba kwenye kila maombi husisha Roho Mtakatifu ndani yako. Ukimuhusisha atakupatia kushinda. Sema amina. Kikwazo cha pili. Kikwazo cha pili kinachoharibu mfungo. Kikwazo cha pili. Kikwazo cha pili ni dhambi. Dhambi ni kikwazo cha mfungo wote ule mtu anafunga. Dhambi. Kitabu cha Yeremia, Yeremia mlango wa 14 mstari wake wa 8 hadi ule wa 12. Kikwazo cha pili ni dhambi.
Yeremia 14 kuanzia mstari wa 8.
Yes.
Biblia inasema, wewe uliye tumaini la Israeli, Wewe uliye mwokozi wake wakati wa taabu. Kwa nini wewe umekuwa kama mtu akae katika nchi hali ya mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu? Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyesituka, kama shujaa aliyeweza kuokoa, asiyeweza kuokoa? Lakini wewe Bwana u katikati yetu, nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache.
Naam.
Mstari wa 10. Bwana awaambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao, basi Bwana hawakubali. Sasa utakumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao.
Rudia vizuri wa mstari.
Nitarudia tena. Bwana akawaambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuizuia miguu yao, basi Bwana hawakubali. Sasa utaukumbuka uovu wao, ataukumbuka uovu wao,
Ataukumbuka uovu wao,
atawapatiliza dhambi zao.
Hata wapatiliza. Yani hata wapatiliza na maana hata wabadilisha.
Mstari wa 11.
Twende.
Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri. Wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni.
Asante. Turudi mstari wa 11. Yaani wakati wa Yeremia, Yeremia anaomba, anamwambia Mungu, wewe ndiye Mungu wa Israeli, wewe ndiye tumaini lao, wewe ndiye unawaokoaga kukiwa na vita. Mbona saizi Mungu hatuone mkono wako? Yeremia anaomba, anamuuliza Mungu maswali. Kwa nini Mungu watu wanapitia haya na ufanyi? Mbona Mungu watu wameombewa na waponi? Mbona Mungu watu wanaomba haujibu? Sikiza kile Mungu anamwambia. Kwenye mstari wa 11 ndio Mungu anajibu Yeremia maneno. Yeremia anamuuliza Mungu kuanzia mstari wa 8. Anamwambia, naye Bwana akamwambia, usiwaombee watu hawa wapate heri. Twende 12. Sikiza. Akasema hivi, wafungapo sitasikia kilio chao, watoapo sadaka za kuteketezwa na za unga, sadaka na sadaka ya unga sita zitakabali, bali wataangamizwa kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni. Yaani wanafunga, lakini Mungu amekataa mfungo. Wapendwa, dhambi ni kikwazo cha mfungo. Mungu anamwambia Yeremia, kwa sababu ya dhambi hawajaacha dhambi, hawajaacha, hawajanirudia, hawajatubu mbele zangu. Mungu akasema sitajibu maombi yao. Yaani kumbe wakati unafunga na kuna vitu unafanya vinamchukiza Mungu, ni kikwazo kwenye maombi. Sema amina. Wakati Mkristo unafunga na unachokiombea, Mungu akiwa mbinguni anaona huyo msichana anasema nataka ndoa, lakini Mungu akikuangalia unakaa na bwana wa mtu. Huyu mama amesema anataka ndoa na anasema ni single mother anataka ndoa. Mungu akiangalia anaona huyu mama ako na godfather, ako na mpango wa kando anayemsaidia maisha, na hapa anataka ndoa na amefunga na kuomba, kila anakutana ni ndoto za kutisha. Huyu mtu amesema anataka kazi, amefunga anaombea kazi, lakini Mungu akimwangalia ametuma application, huyu mtu ameambiwa akitaka apate kazi lazima aende kwa mganga. Huyu mtu anasema Mungu nataka kazi, ameitwa interview, manager anamwambia ili upate kazi lazima nilale na wewe. Na kweli anafanya dhambi ya uzinzi, analala na manager, anapewa kazi. Na alikuwa anasema wapenda, nashukuru kwa mfungo tulifunga Mungu kumbe si mfungo, ameuza mwili wake akapata kazi. Nimeombea msichana mwingine akiniambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, nataka kazi. Alipokuwa anaongea nikaona ameanza kulia. Nikamuuliza kwa nini unalia? Anasema interview niliyoitwa ya kwanza niliitwa kwa ofisi ya governor mmoja, sitamtaja. Akaniambia ili nipate kazi kwa ofisi yake lazima nikuwe girlfriend wake. Na mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka, siwezi fanya dhambi ya uzinzi nipate kazi.
Akiwa analia kwa madhabahu kanisani. Wale walikuweko wanaweza kumbuka. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba ile kazi akiipata si Mungu amempatia, ameuza mwili akapata kazi. Akakataa, ndio maana alikuwa analia. Kwa Bwana akamwambia, kwa sababu ya dhambi hata wakiomba mimi sitasikia. Dhambi ni kikwazo cha maombi. Haijalishi umetabiriwa na pastor gani, haijalishi umetabiriwa na mtumishi gani. The moment umefanya dhambi, umeaboti muujiza. The moment umefanya dhambi, umeaboti muujiza wako, umeaboti fasting yako, umeaboti maombi yako. Na watu wengi wamefanya abortion za miujiza yao, abortion za maombi, abortion za unabii waliopewa, wameaboti kwa sababu ya kuishi maisha ya dhambi. Na kama kuna injili kanisa halitaki leo ni kuongea habari ya dhambi. Sikudanganyi. Kama kuna kitu kanisa la sasa wataki ni dhambi. Ukiongea habari ya dhambi, huyo pastor okay, ni mzuri, anatumiwa na Mungu, lakini siwezi kuwa mshirika wake. Na mimi nasema hivi, mtu wa Mungu, chochote kile ambacho unakitamani hakiwezi kulinganishwa na Mungu. Hakuna kitu kinaweza linganishwa na Mungu dunia hii. Hakuna. Mungu ni zaidi ya vitu vyote. Watu wengi wamekuwa na maswali. Kuna mambo unabii wametabiriwa, kuna vitu wanaombewa vifanye. Mungu akiangalia maisha wanaishi, anahuzunika mbinguni. Mungu analia. Si kuna mtu alikuja akaniambia, mtumishi wa Bwana, naomba uniombee. Nini? Mimi nauzaga. Unauza nini? Nauzaga. Unauza nini? Nauzaga pastor. Nauzaga nini? Nauzaga bangi. Nauzaga bangi alafu nauzaga na pombe, lakini siuzagi ile pombe kali sana yenye watu wakilewa wanaleta fujo. Nilikuwa naomba uniombe, naona wateja wamepungua pungua. Utaomba maombi aina gani hapo? Utamwombea apate bangi? Baba, naongea, utamwombea aende auze bangi? Si ni kuharibu watoto wa watu? Baba naomba. Sasa utamwambia aina gani? Mwingine akaja hapo. Hiyo ni simu alipiga, tulikuwa na mke wangu. Sema apostle, Bwana asifiwe, amen. Nimefungua biashara ya majeneza, nilikuwa naomba utamke kitu mtu wa Mungu. Fungua biashara ya majeneza, na hii yangu ni ile expensive, ile nzuri sana yenye hata kuna jeneza 200,000, 300,000. Na Bwana akionekana utaona bahasha. Ni maombi gani utaomba? Ikauke. Nilimwambia Mungu, mke wangu ni shahidi, nilimwambia Mungu hiyo biashara ife. Kile nilimwambia siku mjibu, nilimwambia mama please nipigie baadaye, niko busy, nitafute baadaye. Tulipoachana akamwambia Mungu asipige simu, hiyo biashara ife. Right now wanavyosema biashara ya majeneza alifunga. Sema amina. Dhambi ni kikwazo cha maombi. Haijalishi umeomba 40 days, umeomba 100 days, lakini the moment umefanya dhambi umeaboti muujiza. The moment umefanya dhambi umeaboti unabii. Na kanisa la leo hawataki kuishi maisha Mungu anataka, wanataka kuishi maisha yenye watu wanataka. Hapana. Wapendwa, Yesu ni mtakatifu, Mungu ni mtakatifu, anaabudiwa kitakatifu. Lazima mtu aliyeokoka atofautisha na mtu hajaokoka. Lazima kuwa tofauti. Na kuombea kwamba mwaka huu chochote ambacho utataja kwenye maombi umefunga na maisha unaishi, lazima kitazaliwa katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Wewe hujaona mtu amefanya dhambi anakaa Sunday ngapi? Ama anakaa miezi mingapi? Ama anakaa mwaka? Kanisa hajatoka hiyo church, anasema ni church yangu, lakini kwa anajua pastor ataonyeshwa. Unajua kama ile wa Korino ikifika wakati wa praise, ana cha cha cha, umeshikwa mateka, unaambiwa tubu, ulifanya nini? Na ndio maisha hiyo, ndio dini nimelelewa mimi kule Western. Haikuwa ya Wakorino, lakini yule baba alikuwa na operate na huduma ya unabii, uponyaji na deliverance. Sasa ikifika wakati wa praise sana, Roho Mtakatifu hushuka ndani ya watu, Wakaanza kutabiri. Kwa hivyo kuna watu akijua amemess hata kuja kanisa. Atatubu karibu miezi 2-3, na akija anakaaga nyuma, alishatubu lakini anakaaga nyuma. Akiona nabii anakuja, wanaimba anakuja, jamaa anatoka polepole. Ile kanisa mimi nimelelewa Mumias chini ya Apostle Stefano Egesa, ndiye amenizaa katika huduma. Ilikuwa hivyo. Ukijua kuna mwanaume mwingine alikuwa anaficha pesa kwa kola. Kwa kola. Kanisa liko Mumias, anafanya kazi kwa kampuni ya Sugar, alafu kwake ni Kakamega. Sasa akiwa kwa ushirika wa nyumba kwa nyumba, ushirika wa nyumbani, makofi yamepigwa yale ya Kijaluo na Kiluhya, yamepigwa, upako umeshuka. Roho akashuka pa, akasema kola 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 pa, kola imekamatwa. Na akishika kola haachilii. Ni unasikia tu kola, atoe, na amefunga macho haoni. Atoe, atoe, atoe. Na nyumbani alikuwa ameomba pesa, akasema hana nini? Pesa. Sikulitoka pesa kwa kola. Kola, naomba pia hapa itembee katika jina la Bwana. Nisikie kibeti, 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 wallet, wallet, wallet. Sema amina. Kuna watu labda kwenye Christmas kuna vile alichipuka, lakini akajitakasa, nikienda Mungu nisaidie, hata apostoli asione. Kweli apostoli hataona, lakini kumbuka Mungu aliona. Sasa kushuke tu pa. Huyo bichi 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 bichi. Ni unajua Mungu si mwanadamu. Tukikubaliana tuiruhusu saa hii saa hii, utaona watu watatu wanakamatwa hapa saa hii. Mwingine ameanza kuchukua kibeti anaweka Biblia ndani. Sema amina. Lakini Mungu akaja akamwambia hawa watu mpaka washiko mashati ndio waache dhambi. Bwana akamwambia nitabadilisha namna ya kutumika na watu wangu. Yaani watu mpaka washiko shati ndio aache dhambi. Maana watu walikuwa wanafika pale mlangoni, unakuta watu karibu 20 wako kwa mlango, Bwana nisamee, nisamee. Wanatubu kabla je, ushashirika ni aina hiyo. Unatubu kwa mlango before ingie. Watu wanapiga mguu, Bwana nisamee. Wanatubu maana anajua akiingia tu pa, bora kumeimbwa. Na kama si masaa ya kuimba, bora ni wakati wa neno. Wakati Mungu ameachilia neno, ufunuo unatembea, unasikia tu mtu alikuwa anakaa na jirani. Mama mmoja alikuwa na mkali sana kwa bwanake, lakini alinyoroshwa na Mungu. Alikuwa mkali, bwanake alikuwa muuza magazeti. Kwa hivyo jamaa akichelewa tu, mama ameinua vita. Yaani akili yake inamwambia huyu mwanaume alikuwa kwa wanawake. Sasa akiingia kanisani kwa mara yangu ya kwanza kuona mtu anajipiga makofi peke yake, pa, kwa nini uamini bwanako? Pa, kwa nini uamini bwana? Unamuita malaya. Pa, alafu unatubu kwa mlango. Pa, unaita bwanako malaya. Pa, alafu unatubu, alafu ndio kwanza kwenda kumshtaki kwa pastor. Pa, ya kwamba anakujaga kuchelewa. Pa, ibada ikija kuisha amefura mashavu. Niwaitishie hiyo. Ya, hapigwi na mtu, hapigwi na mtu, anajichapa mwenyewe. Naomba uelewe, hapigwi na mtu, anajichapa mwenyewe Pastor Babu. Ta, na kofi mpaka unaisikia. Ra, kwa nini uamini bwanako? Ra, kwa nini uamini bwanako? Tubu mdomo mrefu. Yaani anajipiga na kuna sauti inaongea ndani yake. Malaika anaingia na anamwambia wacha mdomo, tubu mdomo mrefu, tubu mdomo mrefu. Ushakutana na maombi aina hiyo? Niwaitishie hiyo? Hebu angalia jirani yako kama anasumairi ama makasirika. Bwana asifiwe. Niwaitishie hiyo. Niwaitishie hiyo. Niwaitishie. Wale wote ambao, yani ijalishi ni nani, chochote unafanya, unataka tuitishe. Wengine mtabadilisha kanisa na wiki moja tu. Wengine mnasema mimi nitaendaga katikati ya wiki, hapo ndio haitishagi katikati ya wiki one on one nitaendaga, lakini ile kuaibishwa mimi sitaenda. Niitishe. Angalia mtu kama anaangalia mbele. Bwana asifiwe. Dhambi ni kikwazo cha kuzuia maombi wote utafunga. Dhambi ni kikwazo wakati wote. Na naomba hivi kwa kweli kabisa, mtu wa Mungu, Mungu akiwa mbinguni, ogopa Mungu. Usifanye kitu kwa sababu apostoli hayuko, jua Mungu anakuona. Usifanye kitu maana Pastor Agnes hayuko, jua Mungu anakuona. Heshimu mtumishi wa Mungu, lakini si kumwogopa. Ukiogopa pastor utaishi ndani ya dhambi. Ukiogopa pastor utaishi ndani ya uovu. Lakini ukiheshimu pastor na uogope Mungu, hautafanya dhambi. Na dhambi imeaboti baraka za watu wengi. Watu wametabiriwa vitu vikubwa sana. Kuna watu majibu yamecheleweshwa kwa sababu Mungu anapanua testimony. Lakini kuna watu Mungu hajajibu kwa sababu akiangalia maisha wanaishi, Mungu anahuzunika akiwa mbinguni. Hebu sikiza Yeremia 15 vile Mungu alimwambia Yeremia. Sikiza kwa sababu ya dhambi. Sikia Yeremia 15 inasema hivi. Ndipo Bwana akamwambia, hata wangesimama mbele yangu Musa na Samueli, moyo wangu haungeelekea watu hawa, wapate watoke mbele ya macho yangu, waende zao. Hebu soma yako, labda ni yangu peke yake ndiyo inasema.
Yeremia 15. Ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele za macho yangu wakaende zao.
Hebu imagine Musa alikuwa advocate kwa wana wa Israeli. Ndio ujue Israeli wangetenda dhambi, Mungu anataka kuwaua. Musa anamwambia niue mimi. Mungu anasema basi sitawaua, nimewasamehe. Alafu Samueli pia alikuwa advocate kwa wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 12 kuendelea mbele, anzia mlango wa 8 kuendelea, utaona ya kwamba Israeli wakifanya dhambi, Samueli anafunga, Samueli anatubu mbele za Bwana, Mungu anawasamehe. Lakini imefika wakati Mungu anasema hata kama Samueli angekuja, hata kama Musa angefufuka, hawezi akasamehe. Yaani kuna kipindi mtu wa Mungu inafika ya kwamba Mungu inabidi aanike wazi mtu. Inabidi Mungu aanike nini wazi ile dhambi anafanya, anaifanya akijificha, Bwana anampa neema kutubu, Mungu anampa neema kutubu. Inafika wakati inabidi Mungu amwanike wapi? Wazi. Mungu anasema hata Samueli akija siwezi wasamehe. Ina maana Mungu amewapa nafasi ya kutubu lakini hawajaitumia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, tunapoishi tufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, na hataki tufanye dhambi. Hataki. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu mwenye neema, lakini hataki tufanye dhambi. Kanisa ambalo limejaa utakatifu, kanisa ambalo limejaa maombi ya kutubu, kanisa ambalo limejaa neema, miujiza ni vitu vya kawaida ndani. Unabii ni vitu vya kawaida ndani. Kanisa ambalo limejaa toba, limejaa maombi, uponyaji ni vitu vya kawaida, miujiza ni vitu vya kawaida, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba, anasema hivi, Biblia inasema hivi, watakatifu walioko duniani ndio wanaonipendeza. Na inasema Bwana anakaa kwa sifa za watu wake. Wakati tunamsifu Mungu anakuja anakaa aone vile tunamsifu. Hukaa kwa sifa. Vile tunaruka Mungu anakaa anaona vile tunamrukia. Wakati unaimba anakaa anaona vile unamwimbia. Wapendwa, dhambi ni sumu, kanisa la Bwana. Dhambi ni sumu, asikudanganye mtu. Dhambi ni sumu. Dhambi iliharibu neema ndani ya Samsoni. Dhambi ilifanya Samsoni akamalizia akiwa kipofu. Dhambi. Kwa sababu ya kutosikia wazazi walipomwambia asioe mwanamke kutoka kwa ile kabila, si atafute kwingine. Lakini maandiko yanasema kwamba Samsoni akafata kwenda kutafuta mke huko. Akakutana na Delila. Kupitia Delila Samsoni akajikuta kwamba amekuwa mateka, anasaga ngano. Sema dhambi.
Dhambi ni sumu sana. Ni sumu kwenye huduma, ni sumu kwenye ndoa, ni sumu kwenye biashara, ni sumu kwenye kipawa. Dhambi. Ukiona mtu anafanya dhambi na hakuna kitu kinatendeka juu yake, Bible inasema ya kwamba kuna watu wengine dhambi zao zimewatangulia wapi? Na kuna watu dhambi zinawafuata nyuma. Ukiona mtu anafanya maovu na anasema ameokoka na hakuna kitu kinatendeka kwake, dhambi inamngojea kwa judgment ishatangulia, Bible inasema. Na kuna wale ambao dhambi, yani mtu analala kwa uzinzi, Jumapili ako kwa madhabahu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Na anatetemesha sauti ni kama generator inaanza kuwaka. Bwana asifiwe. Ama pengine ni mcheza drum, anapiga drum lakini baada ya kumaliza ibada ni mchipuko. Ama ni mcheza keyboard. Mtu wa Mungu, dhambi ni sumu. Ama labda ni mhubiri, wewe ni pastor, unazini na wasichana Jumapili unahubiri, unazini na wasichana Jumapili unatabiri. Kutafika kikomo. Kutafika kikomo. Sema amina. Kutafika kikomo. Naomba kwa kanisa hili Mungu ajiinulie manabii, Mungu ainue vipawa katika haya madhabahu, watu ambao watagusa mataifa, watu ambao watamtumikia Bwana kwa roho na kweli. Sema power. Sema amina. Dhambi ni sumu ya maombi. Mtu wa Mungu, hata kama mtu anaweza soma jina lako hujamwambia, anasoma kitambulisho mpaka mwaka ulizaliwa. The moment atafanya dhambi tu, pa hiyo taa imezima. Hata kama unaimba, hata kama unafanya miujiza, the moment umefanya dhambi pa inabaki ni historia, ni kitabu hakina nini cover. Hakina nini cover. Na hii cover ndio inaleta utofauti, ni Bible. Na hii si, hiyo ni kitabu nyingine. Bwana asifiwe. Dhambi ni sumu. Dhambi ni sumu ya maombi. Hata kama ananena, unanena kwa lugha ama huenda, unajua mimi nikiongea naongea na watu wengi hata kwa mtandao. Kwa hivyo nikihubiri usijione hapa kanisani. Kuna watu wengi wananiangalia kwa Facebook na YouTube. Na hata juzi nilisikia Pastor Agnes anasema, alisikia jana, ni jana nilisikia anaongea pale na Praise akiwaambia, mtu mwingine alimuuliza, alisema, ai, kwani apostle ameongea kuhusu mfungo? Sisi mfungo tunajua unakula kidogo. Nisikie ukielezea tunakula kidogo ndio ingia kwa mambo. Unaona? Na mimi nikifundisha tulikuwa kwa mkesha. Watu hawako. Lakini aliyepiga simu kuongea na pastor hapo hapa kanisani, anamwambia kitu apostle amefundisha kuhusu mfungo. Sisi kanisa yetu tunakulaga mapema, unakula unashinda kama umeshiba. Ndio kwa maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikifundisha naomba usiweke ya kwamba labda ni wewe tu naongelesha. Naongea na watu hata kwa mtandao. Dhambi ni sumu ya roho ya mwanadamu. Sema amina. Asante Roho Mtakatifu. Kikwazo. Tumefika mstari wa ngapi Yeremia? Oh, tulikuwa 15. Okay. Kikwazo cha tatu. Kikwazo cha tatu cha mfungo ni kukosa imani. Kukosa imani. Kikwazo cha tatu. Kitabu cha Marko mlango wa 11 mstari 23. Kikwazo cha tatu, kukosa imani. Ukiingia kwenye maombi ya kufunga na usiamini maombi unayoomba, umeweka kikwazo kwenye maombi yako. Ukiingia kwenye mfungo na hauna imani na watu umefunga na wao, bado Mungu hatakuja. Maana Mungu hufanya vitu kwa imani. Marko 11:23, tusomee mtumishi wa Bwana.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, Wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Asante. Yoyote amini. Yesu akasema kwanza uamini. Nawaambia yoyote muyaombeayo, amini. Yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, wala asiwe na shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatokea, yatakuwa yake. Yaani ukifunga lazima uamini Karanja. Yaani sana usifunge kwa sababu apostol amesema watu wafunge. Hapana. Lazima uamini. Kuhani amesema tufunge, tunataka kuhamisha mlima. Mlima gani? Wa kutuzuia kununua magari. Sani unaamini. Lazima uamini. Kuhani amesema tukifunga huu mwaka Mungu anatubadilishia kazi. Unaingia kwa mfungo ukiwa na imani ya kwamba tayari itafanyika na haitakuwa ya mtu mwingine, itakuwa ya kwako. Keti baba. Bwana asifiwe. Lazima uamini ya kwamba chairman, ukiangalia kwa workshop yako kuna magari 5. Lakini kuhani amesema ndani ya 2026 utapaki magari 50 yakingoja kutengenezwa. Na kuhani amesema ili magari yakuja 50 lazima nifunge. Kwa hivyo unapofunga unasema tunaita hayo magari, tunaita popote pale alipo, yakifika kwa workshop hii, hata kama alishinda makanika mwingine, hapa Roho Mtakatifu atakuwa makanika. Amini usiamini, gari imeshinda watu. Ikifika kwako, yani kitu kidogo tu gari imetengamaa. Kitu kidogo tu imetengamaa. Kutengamaa ni kumaanisha imetengenezeka. Sema kutengamaa. Kitu kidogo tu gari imetengamaa. Kitu kidogo tu imetengamaa. Kitu yani fundi amekaa na gari mwaka mzima. Bwana, ulienda shule gani? Mwambie hata hii si mambo na college ya mechanic. Hii ni neema ya Mungu inafanya kazi. Kuna kitu kiliachiliwa cha unabii. Yaani Mungu anasema atakupandisha mshahara. Kumbe ili Karanja uongeze mshahara, kumbe lazima mtu fulani afutwe kazi. Kuna mtu anayezuia mishahara wafanyakazi, inabidi Mungu amfute, Karanja apandishwe nini mshahara. Kuna mtu inabidi afutwe, Karanja arudi ofisini akae kwa sababu amefunga na ameamini Mungu atafanya. Naomba huu mwaka Mungu abadilishie watu kazi, akubadilishie biashara. Natangaza ageuze biashara, atangaza ageuze biashara. Sema power. Hebu simama kwa miguu miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Sema katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uishie na kutawala, chochote nitakiombea mwaka huu na kile nimeombea tayari, umesema niamini nitapokea. Umesema niwe na imani, kila mlima nitauambia uhame, kila mlima nitauambia ung'oke, lazima utang'oka. Nang'oa kila milima, milima ya maneno, waliotamka mabaya, walioachilia laana. Sema tunang'oa leo, sema tunang'oa leo, tunang'oa milima yote katika jina la Yesu. Keti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka ambao ni wa mavuno. Kuna mashamba yanakuwaga na visiki, kuna mashamba hukuwa na miamba, si ni kweli? Kwa hivyo kukiwa na visiki vitang'olewa, kukiwa na miamba watafanya vile watafanya, basi miamba iondoke shambani, watu wafanye nini? Walime. Naomba kwa maombi ya 21 days Mungu ang'oe kila mlima unaozuia baraka yako. Tunatangaza milima ambayo imetegwa na wanadamu, milima ambayo imetegwa na wachawi, lazima Bwana atang'oa mwaka huu, na Mungu atang'oa kupitia maombi yako. Sema maombi yako. Maana amesema hivi, chochote ambacho utakiambia wewe, ukiambie, ukiambia umaskini ng'oka, unakutana na maombi ya apostol anasema tunang'oa roho ya umaskini.
Ukiambia ugonjwa ng'oka, unakutana maombi apostle anasema tunaachilia uponyaji. Ukiambia roho ya madeni ng'oka, unakutana na maombi ya apostle anasema tunang'oa roho ya madeni. Kwa hivyo lazima chochote ambacho unanena hicho ndicho Mungu anatumia kujibu maombi yako katika jina la Bwana. Ni mlima gani uko nao? Kikwazo, imani ni kikwazo kikubwa sana. Kama hauamini utapata kazi, mtu wa Mungu, kama huamini utaolewa, kama huamini utapata mtoto, hata uombewe na wahubiri dunia nzima utapata. Maana Mungu hafanyi kwa sababu uko na shida, anafanya kwa sababu umeamini. Kama huamini utaendesha gari, hata ukipewa gari na mtu, nasema hivi, hiyo gari utaikosea maana, utashinda na pesa mafuta. Kuna watu wanaamini ili avae smart mpaka aende kwa matanga, siku ya harusi, siku ya chama anapokea kazi. Lakini kuvaa smart ni haki ya kila mteule. Maandiko anasema hivi, tukiwa na chakula, tukiwa na mavazi, hatuna haja na kitu kingine. Kama Mungu ametaja chakula na mavazi, na maana Mungu anataka tuvae smart. Kama una mavazi, Mungu anajua hauna, ndiye atakupatia. Usiache kwenda kanisani kwa sababu hauna nguo. Usiache kwenda kanisani kwa sababu hauna sadaka. Enda vile ulivyo, Mungu atakupatia. Sema amina. Usiache kwenda ibada maana hauna viatu, hapana. Enda na slippers, Mungu ataleta viatu. Bwana asifiwe. Lakini angalia, kuna watu wana nguo, anasema nikivaa vizuri nitarogwa. Kuna watu wana nguo, anasema akivaa vizuri watu watamsema anaringa. Hizo nguo na zidivert kwa wale wako na haja nazo. Kama usemi amen, jikaze tu useme amen. Yaani ina maana kwamba mtu wa Mungu, Mungu akikubariki kaa kama mtu uliyebarikiwa. Tembea kama mtu uliyebarikiwa. Vaa kama mtu uliyebarikiwa. Ongea kama, si kwamba unaringa, hapana. Mungu anajaribu kuonyesha wale hawajafika kiwango chako ya kwamba wakimwamini atawafanya kama wewe. Atawabariki vile amekubariki, atawatendea vile amekutendea wewe. Sema amina. Na kuitishia mavazi leo. Natangaza kwa mfungo huu, naitishia watu karo ya shule, naitishia watu baraka zao, naitishia watu nguo zao, naitishia watu neema ya biashara, naitishia watu mavazi, naitishia watu ndoa. Sema power katika jina la Bwana. Naomba kwenye ibada ya leo Mungu aachilie kilicho chako. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu leo, maana tunamaliza maombi next week. Before Sunday next week tarehe 25, wengine muwe na miujiza tayari kwa mikono. Yoyote ambaye amefunga, tunataka kung'oa milima ambaye nasema Pastor Babu, ukiwa Taita hauwezi endesha gari, ukiwa Taita huwezi jenga kanisa ya ghorofa, ukiwa Taita watoto wako hawataenda. Tunataka kuitisha hiyo neema Bwana. Kila milima iliyo mbele lazima tutaing'oa leo, lazima tutaing'oa. Milima inasema Patrick, huwezi enda Siaya na gari yako, lazima ukodeshe ndio uende na gari. Milima ambayo inasema Patrick, kijana mdogo huwezi kuwa tajiri, lazima tuing'oe katika jina la Bwana. Milima ambayo inasema Apostle, kijana mdogo huwezi kuwa tajiri, lazima tuing'oe kwa damu ya mwana kondoo. Milima inasema Patrick, kila siku lazima ukodeshe Nissan, lazima ukodeshe Uber, lazima uite Uber, lazima ukodeshe gari ndio ufanyie shughuli zako. Tunataka kung'oa milima iachilie pesa zetu ili tumtumikie Bwana na baraka zetu. Sema power. Milima inasema Pastor Kiptoo ya kwamba mke wako ile biashara iwezi panuka, iwezi kuwa supermarket ama wholesale. Hiyo milima lazima tuing'oe inayosema huwezi ongeza mshahara. Kukosa imani ni kitu kibaya sana. Kukosa imani kunaweza fanya ukachelewesha majibu yako. Kunaweza fanya ukaona baraka kwa macho ushike kwa mkono. Naomba ibada hii, simama kwa miguu yako miwili. Simama katika jina la Yesu. Sema, baba yangu, baba yangu. Kwenye maombi ya mfungo umesema tukikutafuta unaonekana.
Mungu ukiwa mbinguni, maombi ya mfungo wa siku 21 na yale nitafunga tena mwaka huu. Leo nachukua hatima zangu, nachukua hatima yangu, nachukua baraka yangu. Kila mlima unaokataa ya kwamba sitabarikiwa, ya kwamba sitainuliwa, kwa damu ya mwana kondoo ninaung'oa leo. Sema tunang'oa, sema tunang'oa, sema tunang'oa kila milima ya umasikini, ya madeni, ya magonjwa, ya kudaiwa, kutokulipwa kile tunadai, kukosa kazi. Tunang'oa leo, tunang'oa leo, tunang'oa leo, tunang'oa leo, tunang'oa leo. Ng'oa, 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 ng'oa katika jina la Yesu, ng'oa. Anza kung'oa kila mlima. Ng'oa. Ng'oa. Na ukimwambia Bwana akusamehe chochote kingezuia maombi yako. Baba, katika jina la Bwana, madhabahu itakasike Mungu. Hatutakuabudu tukiishi double life. Tunakataa double life kwa madhabahu. Mungu wa majeshi tutakase. Mungu wa majeshi turehemu. Badilisha maisha yetu. Badilisha maombi yetu. Badilisha hatima zetu. Badilisha familia zetu kwa damu ya mwana kondoo.